Into the temple. When he saw Peter and John going in, he begged them to give him something. They looked straight at him, and Peter said, "Look at us." So he looked at them, expecting to get something from them. But Peter said to him, "I have no money at all, but I give you what I have. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I order you to get up and walk." Then he took him by the right hand and helped him up. At once the man's feet and ankles became strong. He jumped up and stood at his feet and started walking around. Then he went to the temple with them, walking and jumping, praising God. The people there saw him walking and praising God, and they recognized him as a beggar who had been at the Beautiful Gate. They were all surprised and amazed at what happened to him.
Haleluya. Biblia inasema kwa Kiswahili kwamba basi Petero na Yohana walikuwa wakieka pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu itwayo Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiona Petero na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akaangalia akitarajia kupata kitu kwao, lakini Petero akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamuona kila akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye alikuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Dear Heavenly Father, we thank you this morning for the great opportunity we have here again.
Baba, tunakushukuru kwa muda huu ambao tunao.
We have seen your hand, and indeed we are waiting to see more in the land of the living.
Tumeona mkono wako na tunatarajia kuona mambo makuu katika nchi.
We thank you this morning, my Father.
Tunakushukuru adhuhuri ya leo babangu.
Some people desire this morning, but they never seen this morning.
Watu wengine walitamani siku hii lakini hawakuiona.
Some people, my Father, this morning, they desire that they may even wake up.
Watu wengine walitamani ya kwamba wakapate kuamka, lakini haikuwa jambo rahisi.
But it was not easy. This is the day you are blessed.
Ni siku hii ya baraka Mungu.
Father, we thank you. We thank you because we are alive.
Tukushukuru wewe. Tukushukuru kwa sababu tuna uhai.
We thank you because we have the oxygen.
Tukushukuru kwa sababu tunapumua.
Father, we thank you because we are breathing.
Tukushukuru kwa sababu ya pumzi, kwa sababu ya siku hii ya leo.
Thank you because of this day, God. We love you because of this month.
Tukushukuru kwa sababu ya mwezi huu,
May we see your hands in, oh God, in everything we are doing.
maana tumeona mkono wako kila jambo.
We trust to the church, our lives will never be the same.
Twakuamini ya kwamba maisha yetu itakuwa jinsi ilivyo.
Use me as a vessel, oh God,
Nitumie kama chombo cha kipekee ya kwamba watu wakapate kukusikiza na neno lako likapate kuwa nao,
that your people may listen to you and your words be revealed to them. I pray with thanksgiving, praying, trusting and believing in Jesus' name.
na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Prayers and fasting.
Kufunga na kuomba.
As a Christian,
Kama Mkristo,
the only diet that you can have
jambo muhimu tu ambayo unaweza kuwa nayo
when you're born again
unapokuwa umeokoka
is prayers and fasting.
ni kufunga na kuomba.
Prayers and fasting. Show me a prayerful family, if that family can fall.
Nionyeshe familia ambayo imesimama katika msingi wa maombi.
Show me a prayerful mother and I will show you his children.
Nionyeshe mama ambaye amezima zama katika maombi.
Show me a prayerful family
Nionyeshe familia inayoomba
and I will show you the destiny of their children.
na nitakuonyesha hata maisha ya watoto
Show me
Mtu ambaye anaomba kupitia
Prayer is a koinonia.
maombi ni hali ya kuzama.
Praise God.
Haleluya,
Prayer is a koinonia where one feeds the spirit
haleluya. Ya kwamba mtu anajaza roho yake
so that he may see God's will.
ili akapate kuona uweza wa Mungu.
Maombi. Maombi.
Haleluya.
Prayer is a mutual fellowship
Maombi ni utangamano au uhusiano wa binadamu na Mungu.
between man and God,
Binadamu na Mungu
with one's meeting interested needs.
ambaye anatangamana na muumba wake wakati haja zake inahitajika.
Tunapokuja kanisani, praise God, when we are coming to church, we are coming to church because we have our needs.
Haleluya. Tunapokuja kanisani, tunakuja maana kila mtu ana haja ya moyo wake.
I have my needs.
Niko na haja ya moyo wangu.
There are people who need school fees from God. There are people who need school fees from God.
Kuna watu wanahitaji karo kwa Mungu.
There are people who need their children not to be where they are.
Kuna watu wanahitaji watoto wao wawe katika kiwango pengine.
If you want your children to go far,
Wanahitaji watoto wao waende mbali,
introduce them to the school of prayer.
ya kwamba watoto hao ili waende mbali lazima
Before you take your children to school, introduce them to the school of prayer.
kabla hujawapeleka shuleni, wacha wakaingizwe katika shule ya maombi.
Masomo inaweza isha. Masomo inaweza isha.
The schooling can get over.
Masomo inaweza isha.
Hallelujah.
School can fade.
Amen.
But a child is introduced to the school of prayer,
Lakini mtoto ambaye ameanzishwa katika maombi, hakuna mtu ataingia katika,
nobody will turn his life. Because he has been introduced to the life of kings of kings.
kwa sababu amepata kuingizwa katika hali na maisha kiungu.
Why am I majoring on prayer?
Ni kwa nini tutazungumza maombi?
I've seen families where they could not afford a house.
Nimeona familia ambao hawangepata nyumba, lakini maombi ikawapatia nyumba.
In prayer has got an house. I've seen men of God thriving
Nimeona watu wa Mungu wanaendesha kwa sababu ya maombi.
because of prayers. I've seen a church risen
Nimeona kanisa likiimarika na kuinuka kwa sababu ya maombi.
because of prayers. Mchungaji, man of God, if you want to see your church is growing,
Haleluya. Mtumishi wa Mungu, ikiwa unataka kuona kanisa likue, utaona kanisa hili watu wanapata kuongezeka.
you will see this church, the number of people are increasing. The youth are doing weddings.
Vijana wanafanya maharusi, vijana wanaenda mbali, wengine wanahitimu, wengine wanapata kuinuliwa.
The youth are going far. Some are graduating. Some are given promotion. You will know that the church has immersed in prayer and fasting.
Utajua kwamba kanisa limeingia katika maombi na kufunga.
Even when the man of God is not around,
Hata kama mtumishi wa Mungu hayupo,
it is your personal responsibility to come and pray and fast.
ni kadi yako kukuja katika hali ya kuomba na kufunga.
I said, we can be age mates, but we are not grace mates.
Nilisema tunaweza kuwa wanarika, lakini hali ya neema hii ni tofauti.
We can be brothers and sisters, born the same mother, but their grace is different from their grace.
Tunaweza kuwa ndugu na dada ambao wamezaliwa na mama mmoja, lakini neema ni tofauti.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Before you take your children to school, introduce them to the school of prayer.
Kabla hujapeleka watoto shuleni, wacha ukaingize katika shule ya maombi.
What does I mean this morning?
Namaanisha nini siku ya leo?
A prayerful family is a strong family.
Familia inayoomba ina nguvu.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
What are needs? Needs is a gap that exists where there's nothing.
Hitaji ni kile kitu ambacho kinahitajika mahali hakuna kitu.
The moment you have done spiritual mapping, what you call spiritual mapping.
Kuna kitu kinachoitwa hali ya kuangazia hali yako ya kiroho.
Everyone in a family should do what we call spiritual mapping.
Kila mmoja katika familia yako lazima aangalie hali yake kiimani.
The moment you know the secrets of the kingdom,
Unapojua siri za mbingu,
you must do what you call spiritual mapping.
lazima uangalie maeneo na ujue kiini cha kile kitu ambacho kinahitajika kiroho.
Unafaa ujue mlizaliwa wangapi?
Hallelujah.
Mlizaliwa wangapi?
How many were you?
How many people are successful in your family?
Wangapi ambao wameenda vizuri?
Why are they not successful?
Ni kwa nini mimi sijapata?
Baba yako alisema To which level?
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baba yake anasema up to which level?
Oh yes.
So that you know the spirits you are dealing with.
Hallelujah. Ili ukajue unaendana na roho gani.
Bwana asifiwe.
Amen.
The moment you have done spiritual mapping,
Baada ya kufanya hali hiyo ya kiroho kuangazia,
the spiritual mapping will do what you call a guidance in the spiritual realm.
itakusaidia na kukuelekeza katika anga za kiroho,
So that the moment you go on your knees,
ili unapoenda kuomba,
ninajua kwamba familia yetu no one has ever gone to school.
you will know that my family nobody has gone, ameenda shuleni,
Mungu napoanza mwezi lazima niende shule.
ya kwamba hakuna yule ameenda shule.
Lazima nikanyage university.
But I have to go to the university.
Lazima nivae gown.
I have to put on a gown.
Lord, I must be married.
Lazima niolewe.
That is spiritual mapping.
Kufanya hali ya kuangazia kiroho.
Ask men who are here, before they get a wife, they do what we call spiritual mapping.
Uliza wanaume ambao wako hapa, kabla hajapata mke lazima aangazie hali hiyo, lazima ajue vizuri sana sana mwanamke huyu,
The background of that lady. So that when you two begins to live, you know where you are beginning from.
ili mnapoanza maisha unajua unaanzia wapi.
If you know that my family, watu wasomi.
Ukijua kwamba familia yangu, sorry, hallelujah,
Bwana asifiwe. If you know that our family,
ukijua kwamba familia yetu there is nobody who went to school,
hakuna mwenye anasoma, that is why we are going to begin as a family.
tutaanza hivyo kifamilia.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Prayer.
Maombi,
You can change your children
unaweza angazia watoto wako ya kwamba kile kitu ambacho hukupokea, ya kwamba watoto wako wataleta,
so that what you didn't receive, your children can bring them back. Peana watoto wako, they introduce them to the school of prayer.
waingize katika shule ya maombi.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
I wish all our brothers and sisters could have known how to pray.
Ningeomba kwamba ndugu zetu na zangu wote wangejua jinsi yanavyokuomba,
I wish the youth of this church could have known the secret hidden in prayers.
ya kwamba vijana wangejua siri katika maombi,
The Bible says no weapon fashioned against us shall prosper.
ya kwamba hakuna silaha iliyoangaza juu yetu itakayofaulu,
But we shall walk against principalities and things that are of human.
ya kwamba tutatembea katika ngee na nyoka, lakini hawatatudhuru.
That is about a young person who wants to go far.
Ni yule kijana ambaye anataka kuenda mbali.
Familia yenu walikanyaga hautaona mahali.
The people say that you won't get anywhere.
I want to assure you in prayer we can break boundaries.
Nataka nikwambie kwamba katika maombi tunaweza vunja kingo hizo.
In prayer we can break limits.
Maombi yanaweza fanya tuvunje kila kingo.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karibu niende shule class 6.
I was almost dropping in class 6.
But thank God, the day I got saved,
Lakini namshukuru Mungu ya kwamba siku nilipookoka
that is the day my life began to change.
ndiyo siku maisha yangu ikabadilika.
And I used to pray daily.
Nilikuwa naomba kila siku,
Even though my parents were not born again,
ingawaje wazazi wangu hawakuwa wameokoka, nilikuwa katika maombi na nikiwa ninawaombea ya kwamba siku moja wataokoka.
I used just to pray and pray for them. That one day they will get saved. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Jesus says in the book of Matthew chapter number 6 verse 9, that is Jesus introducing his disciples to the school of prayer.
Kitabu cha Mathayo 6:6-9. Lakini Yesu akawaingiza wanafunzi wake katika hali ya kuomba.
When you are here,
Unapokuwa hapa,
Pastor will not teach you to pray.
mchungaji atakufunza kuomba.
He will assume that you know.
Ataonelea kwamba unajua,
Pastor will not introduce your life of prayer.
hata kukuingiza katika maisha ya kuomba, ataonelea kwamba wajua.
He will assume that you know. Bwana asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Bwana asifiwe. The spiritual mapping of your background.
Yale hali ya kuangazia na kupima maisha yako ya kiroho,
Mahali inatoka itakwambia leo you need to pray.
the origin of everything, itakuambia lazima uombe.
Jesus introducing his disciples
Yesu aliwaingiza wanafunzi wake
that this is how you should pray.
ya kwamba ni hivi wafaa kuomba.
Our Father who is in heaven.
Baba yetu uliye mbinguni, anapata kumuinua Bwana,
That is adoration. When you enter the secret place,
akawapeleka mahali pafiche.
just break yourself and say, God, I thank you.
Ambia tu Bwana kwamba Mungu nakushukuru, nimefika umbali huu kwa sababu yako.
I've made it to this far because of you, Lord. I
Mimi si kwa mtu mbele za watu.
Hakukuwa mtu.
Hallelujah.
Umeingia mahali unaona watu wanakutemea mate.
You get in somewhere, you get people spitting upon you.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Na siku moja
There is one day
mtu alitoka kwa group ya WhatsApp ya mchango ya relative.
somebody removed me from the relatives WhatsApp group.
I was from college.
Nilikuwa nimetoka chuo.
And I sikubishana na huyu mtu for long.
I did not argue with that person for long.
What I told that person that one day we shall meet.
Nikasema kwamba siku moja tutapatana.
This life there is no boundaries.
Maisha hii haya hayana kingo, hayana Ya kwamba siku moja tutapatana.
One day we shall meet. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Prayer life.
Maisha ya maombi.
Prayer life begins when one acknowledges God.
Maisha ya maombi inaanza wakati mtu anamtambua Mungu.
What do you need to know before you get to a secret prayer?
Inafaa ujue nini kabla hujaingia mahali fiche pa maombi?
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
The same way we are here. Do you have a place that you can, in your house that you can pray?
Kuna mahali fiche au mahali unaweza pata kuomba katika nyumba yako.
The only hospital in your house
Hospitali ya kipekee katika nyumba yako
should be a place specified in your house saying this is where we meet God as a family.
inafaa iwe mahali ambao umetenga katika nyumba yako ya kwamba hapa ndipo ninapatana na Mungu wangu.
Before you run to the hospital,
Kabla haujaingia hospitalini, unaanzia hapa.
begin from here. God, my children never went to school.
Na watoto wangu hawakwenda shule.
Mungu, watoto wangu ni wagonjwa.
My children are sick.
Baba, ninakushukuru.
I thank you.
This is the point of interaction.
Hapa ndipo mahali pa kukutana na Mungu.
Kabla hujaenda hospitali, this is where you meet God every day.
Before you go to hospital, hapa ndipo unapatana na Mungu.
God, this is where we always meet every day.
Hapa ndipo Roho Mtakatifu unapatana na wewe.
My child is sick. My child is sick. Why now, God?
Mtoto wangu ni mgonjwa, Mungu wangu.
And I'm come from where your work this morning. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Umetoka kazi ya Mungu na unaingia tu mtoto ni mgonjwa, unafaa kumkimbisha hospitali. Hospitali ya kwanza ni hapa.
This is the first hospital.
This is the meeting point.
Mahali pa kukutana na Mungu.
Hata Adamu na Hawa,
Even Adam and Eve
they had a special meeting point with God.
walikuwa na mahali pa kukutana na Mungu.
And every evening, the Bible says they used to meet God at a strategic point.
Kila jioni Biblia inasema walikuwa wakipatana na Mungu mahali fulani.
Praise God. At a strategic point.
Hallelujah. Mahali fulani.
Do you have a house in your house? Do you have a place where you meet God?
Kuna mahali kwa nyumba yako ambapo unakutana na Mungu.
Do you have a place where God, this is the place we always meet?
Kuna mahali na Mungu unasema kwamba hapa ndipo tunapatana.
Mungu, kazi imeisha.
God, my work, my job has been terminated.
You are the one who provided this job.
Wewe ndiye Mungu uliyenipatia kazi hii.
My Father, my hope is done. But I know those who trust in you has never been in shame.
Babangu, tumaini langu limezima. Najua kwamba wale wakutumainia hawatapata kuaibika.
There is no shame over my name, O God.
Hakuna aibu katika jina lako.
There is no shame over your name.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
The meeting point with God.
Mahali pa kukutana na Mungu.
As a church, do you have a meeting point with God?
Kama kanisa, kuna mahali pa kuomba.
You only have a meeting point at the church here only.
Tunapatana tu hapa peke yake.
But on Sundays is when you come and pray.
Siku ya Jumapili ndio siku pekee ya kuomba.
On other days, you are off.
Kutoka Jumatatu hadi siku ya Saturday
You are giving yourself a leave. You are giving yourself a leave.
unajipa kupumzika.
Kwa kazi ya Mungu hakuna leave.
In the work of God there is no leave.
Hakuna leave.
Hallelujah.
If you are here, you are giving yourself a leave, hakuna leave.
Kama uko hapa unajipa muda, giving yourself time.
Shetani ako kwa rada.
The enemy devil is on your radar.
Bwana asifiwe. The Bible says the Satan rovers in all places of the world,
Hallelujah. Shetani anatembea kila sehemu, anatafuta yule ya kumdanganya.
looking at someone that he may devour. You are on a leave.
Wewe upo pumziko, unapumzika.
You are on a leave. Akiingia anafagia watoto wako wote.
Hallelujah.
Akiingia anafagia jamii yako zote.
You will sweep all your children.
Akiingia watu wako wanaenda.
If you get in, all your children go.
Akiingia jamii yako inaenda.
If you get in, nimekuja kukumbusha
I've come to remind you, the only insurance cover that will help your children, that will help your children,
ile hali tu ya kipekee unaoweza kuwapa watoto wako ni maombi.
is prayer. Number two, or number one, the first thing you need to know
Jambo la kwanza ambalo unafaa ujue unapokuwa katika maombi
when you're on your knees is time of prayer. Time of
ni wakati wa maombi.
prayer.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Time of prayer. Those who are, the Bible says that Than the children of God.
Ya kwamba watoto wa ulimwengu huu ni waerevu kushinda wana wa Mungu.
Utapata mtoto mwenye ameokoka anakuwa number one class.
You won't get such a child who is born again becoming number one.
Very impossible. You can be a Christian union chair na unapata wewe ndio you are position last sometimes.
You should become number last if you're born again.
God may ashame you with men.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
God may ashame you or Satan may ashame you with men.
Mungu anaweza kuaibisha ama shetani akupe aibu na binadamu, na kwamba siku Mungu atakuvisha.
But the day God will clothe you, it doesn't matter if you never went to the university.
Haijalishi hata kama hukwenda chuo kikuu, haijalishi hata kama ulienda katika chuo peke yake.
It doesn't matter if you went to college. Biblia inasema ya kwamba but Peter and John were unschooled.
The Bible says Petero na Yohana walikuwa hawana elimu.
Friends, Peter and John were unschooled.
Haleluya, marafiki. Petero na Yohana hawakuwa na elimu.
I know some people cannot believe here.
Wengine wetu hawezi kuamini.
Now we go to the same book of Acts chapter number 4,
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari mdogo wa 13.
verse number 13. The Bible says, the members of the council were amazed to see how bold Peter and John were, and to learn that they were ordinary men of no education.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
As I say, as I study, school does not matter in the spiritual realm.
Ninaposimama hapa, elimu haijalishi katika anga ya Ukristo.
I can go where university graduate can go.
Naweza enda mahali yule mtu aliyehitimu katika chuo kikuu anaweza enda,
Because I have the best interaction with God.
kwa sababu nina utangamano kikamilifu na Mungu.
Haijalishi hukuenda shule.
It doesn't matter you are not school.
School is not a passmark to heaven.
Shule siyo kibali ya kwenda mbinguni.
School is not a passmark to heaven. Who say that in your school you can prosper?
Unaweza enda mbali bila elimu, siyo kibali ya kwenda mbinguni.
It's not a passmark to heaven. The only passmark to heaven is your prayer.
Kibali ya kwenda mbinguni ni maombi.
Inaweza kuwa hukukanyaga shule totally,
It can be you didn't go to school, lakini Mungu amekupa hekima.
but you are bright. You can handle situation that a graduate cannot handle.
Unaweza angazia jambo ambayo yule aliyehitimu chuo kikuu hawezi.
You can handle a problem a degree person cannot handle.
Unaweza saidia hali ambayo mtu aliye na shule hawezi,
Because God has given you the intellect and the understanding of human things.
maana Mungu amekupatia hekima ya kuangazia mambo,
Because you have been introduced to the school of prayer.
kwa sababu umepata kuangaziwa, kuingizwa katika maombi.
Through prayer, you can eat any meal.
Katika maombi unaweza.
I can eat any meal. I can eat any meal at any time because I can pray.
Hallelujah.
Ni wangapi wameomba Mungu mkate?
How many of us have ever asked God for bread?
Umeamka asubuhi una mkate cha asubuhi. Praise God.
Amen.
Umeomba Mungu mkate asubuhi, sema Mungu leo ninatamani tu mkate.
Hallelujah.
I only need a fried chicken today. I only need a special meal. Bwana asifiwe.
Amen.
You can eat a state house meal because of prayer.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
You can eat my president because of prayer.
Yes.
I've seen people who have ate with presidents because of prayer.
Nimeona watu wakila na rais sababu ya maombi.
Show me a prayerful man. Show me a prayerful man.
Nionyesha yule mtu aliye katika maombi, na nitakuambia ya kwamba mtu huyu ni mtu mkuu.
And I will tell you his worth. His worth is expensive. His life is expensive.
Hallelujah.
That person may eat meals that are expensive.
Mtu huyu anaweza kukula kitu ambacho ni cha thamani.
Do you know the price of quails and manna in the Bible?
Unajua kweli dhamana ilikuwa ni pesa ngapi?
Do you know the price? Do you know the price?
Unajua bei?
You only eat expensive meals because you have the best interaction with God.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi ukwenda shule.
Doesn't matter if you go to school.
Haijalishi hukusoma.
Hallelujah.
Inaweza kuwa hukukanyaga shule but you are bright.
Oh yes.
Your brightness will make you survive the land of the living.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
You will go find the land of the living
Utaenda mbali katika ulimwengu mahali wazazi wako ama mama yako hakufika.
where your mother will never stepped. Some people may think
Wengine wetu wanaweza fikiria kwamba
nilienda ng'ambo
that I went abroad.
because hakuna mtu kwetu amewahi panda ndege.
Nobody in my family has ever gone flew in an aeroplane.
Haijalishi walisoma kiasi gani kunishinda.
It doesn't matter they went to school at what level.
The moment I can pray, I can do all Things.
Maombi yanaweza fanya mambo makuu.
When I can pray, I can do all things. I still strengthens me.
Maombi yanaweza fanya na bado inazidi kunitia nguvu.
Haijalishi.
It doesn't matter.
You can open a new record.
Unaweza fungua rekodi mpya.
You can open a new record.
Unaweza fungua rekodi nyingine.
I can open a new record.
Unaweza fungua rekodi nyingine.
No matter what they said.
Haijalishi wanasema nini.
Haijalishi kama walinicheka.
It doesn't matter they laughed at me.
Waliokucheka watakuheshimu.
The ones who laughed at you.
Until Jesus sits on the cross. When Jesus still sits on the cross,
Wakati Yesu alisulubishwa msalabani, they will bow before you.
watakuheshimu. Watakuheshimu.
They will respect you.
Aliye hapa leo.
Shule iko hapa leo.
Aliye hapa leo.
The one who is here today, they will respect you.
Watakuheshimu. Watakusalimia kwa mkono wa heshima.
They will shake your hands with respect.
Haijalishi.
It doesn't matter.
Haijalishi mahali ulipofikia.
It doesn't matter your level.
Haijalishi mahali shetani aliweka kituo na kikomo.
It doesn't matter the devil has put a place where.
The moment Jesus still sits on the cross, we shall win.
Damu ya Yesu bado kule msalabani tutapata kushinda.
We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi.
I can conquer any battle raised against my life.
Naweza shinda kila kitu katika maisha yangu.
Haijalishi. Mungu haijalishi.
Doesn't matter.
Haijalishi hata kama watu waligraduate na sitagraduate.
It doesn't matter those who graduated and I never.
Haijalishi hata kama walienda university wakaniacha, haijalishi.
It doesn't matter they went to university but I didn't go.
Haijalishi Mungu hata kama walienda wakaniacha.
It doesn't matter even if they went and I was not there.
Mungu haijalishi. Baba, haijalishi hata kama walisema nini juu ya maisha yangu, wala haijalishi.
It doesn't matter.
The moment you can pray, you can still conquer the world.
Hallelujah. Amen.
Haijalishi ni wangapi walikuwa mbele yangu.
It doesn't matter.
At the top they will read my name.
Hallelujah.
At the top yote ambao hawakufanya nitafanya.
Oh yes.
At the top ambao hawakulalia nitalalia.
Amen.
Chakula baba hawakukula nitakula.
I will.
Vita ambavyo vilifanyika mbele yangu Mungu nitafanya kama hawajafanya.
Hallelujah.
I will rise above them in the name of Jesus.
Hallelujah.
I know, I know.
Amen.
What make me happy haijalishi. Haijalishi walisema nini.
Hallelujah.
Haijalishi nini walisema Bwana. Haijalishi ni chakula gani walikula. Haijalishi. Haijalishi ni waganga wangapi waliendea.
Hallelujah.
Maneno ya waganga itakataa. They shall still look at you and say, we respect your God.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Time of prayer. Time of prayer. Allow me go faster, faster to over this time. We have midnight prayer that begins from 12 o'clock.
Maombi ya mchana inayoanza saa 6.
That is a prayer. That's a prayer of warfare.
Maombi ya Hosea.
Warfare. When you're in a warfare with someone.
Maombi ya vita.
Kama kuna mtu anakunyang'anya shamba ama kuna mtu amekuendea mahali.
Hallelujah.
The midnight prayer.
Maombi ya usiku.
Wakati Paulo na Silas waliposhikwa,
When Paul and Silas were arrested.
in the book of Acts chapter number 16 verse number 25, the Bible says that the day Paul and Silas were in prison,
Kitabu cha Matendo ya Mitume 16. Wakati walikuwa gerezani,
in the midnight of the night, the Bible says, they looked unto heaven and said, our God, we have been imprisoned in this prison.
usiku wa manane, Biblia inasema wakaangalia ya kwamba wamefungwa katika gereza ile,
They called upon the name of God of Israel and say, our God, if you are in this prison for no apparent reason, we can die.
wakamuita Mungu ya kwamba tukiwa hapa kwa njia yoyote.
The Bible said the same midnight God answered their prayer.
Hallelujah.
And they were more than overcomers. They were over victory of that day.
Yes. Na wakapata ushindi.
The Bible said the prisoners that were in charge that day looked at them and said, we fear your God.
Hallelujah.
People will fear your God.
Watu wataogopa na kuheshimu Mungu wako.
Your relatives will fear your God. Your enemies will fear your God.
Amen.
Those who look around the life will fear your God.
Wataogopa Mungu wako. Watamwogopa Mungu wako.
The midnight prayer.
Maombi ya usiku wa manane,
3 a.m. in the morning,
saa 9 ya asubuhi,
you are praying for favor. That's the time of God's favor.
unaombea kibali.
Wakati unapoombea kibali kwa Mungu,
You are praying for favor from God.
Mungu nipate kibali machoni pako.
Hallelujah.
Baba nipate kibali. Watu wanapoandikishwa kazi, Mungu nipate kibali.
Hallelujah.
Baba nipate kibali.
Yes.
Mungu nipate kibali. Mungu nipate kibali. Kwenda kule mwenye alisema Mungu, Mungu Nipate kibali.
Oh yes.
Mungu, nipate kibali chako Bwana. Baba, nipate kibali.
Yes.
This is a young person unataka kibali machoni pa Mungu.
Yes.
Namwambia Mungu, Mungu nipate kibali. Nipate kibali Bwana. Sikuenda university nipate kibali.
Hallelujah.
Bwana, nitakapokuwa nimepeleka makaratasi zangu, Mungu nipate kibali. 3 a.m. in the morning.
Hallelujah.
You are still crying for God's favor. You're telling God, God, I never met the credentials needed.
Yes. Ya kwamba Mungu sikuhitimu.
Father, the kind of point to the university I never met.
Oh yes.
But I know I'm more than a university graduate.
Hallelujah.
There is someone who knows God. You are more than a university graduate.
Wewe ni zaidi ya mtu aliyehitimu katika chuo kikuu.
Bwana asifiwe. 2 a.m.
Hallelujah.
in the morning,
Asubuhi saa 8 asubuhi, wakati unahitaji rehema za Bwana, unahitaji rehema.
that is the time you need God's mercy. You need God's mercy. Bartimaeus, the blind Bartimaeus,
Bartimayo aliyekuwa kipofu
needed God's mercy that he may see.
alitaka rehema za Mungu ili akapate kuona.
I told you that life is spiritual.
Nilikwambia kwamba maisha ni hali ya kiroho.
Wangapi wameona mpofu akichoma makaa?
How many of us have seen a blind person making just the charcoal?
Nani ameona kipofu akichoma makaa?
Hallelujah.
Anakata kuni na apange vizuri na achome makaa.
Amen.
Life is spiritual.
Maisha ni katika hali ya kiroho.
Unless you have inducted your minds on things of this world, you will never understand the spiritual warfare.
Kama umezamisha akili yako katika hali ya dunia.
You will never understand the things of the spiritual.
Hallelujah. Amen. Amen.
You will never understand.
Hallelujah.
Nani anajua mtu mwenye ana ni kipofu anaweza choma makaa? Unless you understand God's mercy.
Hallelujah. Rehema za Mungu.
God's mercy. May we find God's mercy with the man.
Rehema za Mungu. Wacha tukapate rehema za Mungu.
May we find God's mercy.
Hallelujah.
May we find God's mercy.
Amen.
No matter where we left God, may we find God's mercy.
Haijalishi tulimwacha Mungu wapi.
Where you left God will take over.
Mahali uliwacha Mungu atapata kuchukua.
The moment you know you have the only insurance cover, that is prayer.
Hallelujah.
The moment you have the only insurance cover, hata ukienda hospitali mahali watu wanakufa, hautakufa.
Amen.
You will come back when you are alive. You will come back when you are a conqueror.
Hallelujah.
You will come back when you are still walking.
Hautakufa.
Hata wale ambao walipanga mazishi yako watapata bado unatembea.
Utakuja ukiwa unatembea. Hallelujah.
Na washangae waseme na aliyekufa bado.
Amen.
You are still under God's mercy. You are still under God's mercy. You are still walking.
Katika rehema za Mungu.
But you are testimony to them that your God can do more than what they have thought of.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Haijalishi, haijalishi.
Oh yes.
When you have God's mercy, this morning,
Hallelujah.
6 a.m. to 9 a.m. in the morning, you are building spiritual and physical strength of the day.
Unapata kuangazia na kutengeneza,
You are building spiritual and physical strength before work day.
unajenga nguvu za kimwili na kiroho ya siku ya leo.
Kabla hujaenda Sunday school, napeleka watoto in the bus station.
Hallelujah.
Hold their hands and pray with them.
Shika watoto wako mkono na uwaombee.
Wangapi wanaenda shule na watoto warudi?
How many children go to school but they doesn't come back?
Nilipokuwa nimeenda ng'ambo,
When I was abroad.
nilipokuwa nikienda ng'ambo nitarudi nikiwa sanduku. But because Lord, I came back when I'm alive.
Hallelujah. Amen.
I'm just a testimony and a testament of my history.
Yes.
Waliosema ndio kwa sanduku, you will surprise them.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Waliosema utarudi kwa sanduku, you will surprise them. Kuna watu hapa when they're living back, they're living on their living home.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
There are people here on their living home.
Kuna watu ambao wakitoka nyumbani.
Kijiji inaongea. Kijiji inaongea.
Yes.
You will not come back.
Ya kwamba you hautarudi tena.
And they are sure it.
Na wameamini
Na wamekaa chini. Hautarudi nyumbani when you are alive.
hautarudi.
But the moment you have introduced the children to the school of prayer,
Na ukiwaingiza katika shule ya maombi,
if you are a father, if you are not around, you will find that child calling the name of God.
kama wewe ni mzazi na hauko, utapata mtoto huyo anamuita Mungu.
Baba yangu alinifunza kuomba.
But my parents teach me how to, walinifunza niko na kila kitu.
Mama yangu alinifunza kuomba. I have all things. As still Christ strengthens me.
Hallelujah.
The Lord who began a good work
Mungu alianzisha jambo jema, atamalizisha.
will ensure all is finished at the appointed time.
Hallelujah.
At the appointed time, to the Lord who began a good work.
Amen.
The good work of the Lord will never go in shame.
Amen.
The work God began will never go in shame.
Haitaenda katika kuangamia. Yes.
Haijalishi Mkristo Haijalishi ni wangapi walikucheka, haijalishi.
Eh. Hallelujah.
The God who began a good work will ensure all is finished at the appointed time.
Yes. Amen.
That is lunchtime, 9 a.m. to 12 p.m. Almost lunch, Thanksgiving.
Wakati chakula cha mchana kinakaribia, maombi ya kumshukuru Mungu, maombi ya shukrani.
Thanksgiving prayer. Thanksgiving prayer. Mungu ninakushukuru.
Hallelujah.
Umeleta mkate kwa wakati uliofaa.
Yes.
The Bible said that when Jesus was multiplying the bread,
Wakati Yesu alipokuwa akiunganisha mkate, mikate mitano na samaki mbili,
the five loaves of bread and the two fish, he looked up to heaven and said, "Thank you."
akaangalia mbingu na akasema, asante Mungu wangu.
Do we say so when you are having something on the table?
Je, tunashukuru wakati tuna kitu kwenye meza?
Huwa mnashukuru mkiletewa chakula kwa meza. God, thank you. The Bible said Jesus took the bread and the two fish and he looked at heaven and said, "Thank you.
Asante sana Mungu. Alichukua mkate na samaki wawili, akaangazia mbingu na akasema asante.
God, thank you.
Asante sana Mungu.
Where the meal could not come from, my Father.
Mahali angetokea
Our people could not even eat lunch. We have afforded lunch this morning.
tumepata leo.
God, thank you.
Asante sana Mungu.
We have afforded our supper, my Father.
Tumepata, tunasema ni asante.
We say thank you. There are some homes people say that they let not even get a lunch.
Kuna watu wengine, familia zingine hata chakula cha mchana.
But tunakula lunch. Ni bahati.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Number two is purpose of the prayer. Purpose of the prayer. Now we just give you a summary. What do you want? Number, it is found in the book of Matthew 26:36.
Kitabu cha Mathayo 26,
First Samuel 1 verse 10.
Samueli wa kwanza 1:10.
Wakati Hana alipokuwa anahitaji mtoto,
When Hannah needed a child,
I went to God and said, "God, I don't have a child."
alienda kwa Mungu akamwambia Mungu, sina mwana.
Wewe ukihitaji kitu unaenda kwa politician.
When you need something, you will run to a politician.
Before you run to a politician, run to God first.
Kabla hujaenda kwake, enda kwa Mungu.
Run to God first.
Enda kwa Mungu kwanza.
Nilikuwa naambia one of our brothers that my brother, mimi ninakusaidia, but mimi school fees yangu hakuna mtu ambaye nilipia.
Yes. Hallelujah.
Hakuna mtu ambaye nilipia school fees. Lakini Mungu ni Mungu.
Amen.
God is still faithful.
Yes.
Even when you're faithless, God is still faithful.
Hallelujah.
Sometimes even lose hope, but God is faithful.
Amen.
Sometimes even give up, but God is faithful.
Hallelujah.
The Lord will begin a good work. The Lord will begin a good work will ensure all is established at the appointed time.
Hallelujah.
The Lord will begin a good work. That God will ensure all is established.
Amen.
Wakati Hana alivyohitaji mtoto, akamwambia Mungu, Mungu, sina mtoto. Lakini Bwana akamwambia Mungu, utakapokuwa umenipea mtoto, I will give you back this child to you.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
The prayer of an overcomer. That is found
Maombi ya ushindi.
the book of Psalms 119 verse 28.
Kitabu cha Zaburi 119:28 ya kwamba yule mtu aliyeshinda.
You God overcomer. Ah, let us get to a point of fasting.
Tufike katika hali ya kufunga.
Fasting.
Kufunga.
Fasting.
Kufunga.
Ah, najua sasa hivi mchungaji akiita fasting anapenda watu wawili. People fear kukaa njaa sio rahisi.
Hallelujah.
Kulipa gharama sio rahisi. Mungu, kulipa gharama sio rahisi. Watu wanapoona umelipa gharama, it is not easy. Kulipa gharama sio rahisi.
Hallelujah.
You can eat with someone in the same table, but you don't know the price he paid.
Unaweza kula na mtu kwa meza moja lakini haujui ilimgharimu nini.
Kulipa gharama sio rahisi, Mungu.
Paying back.
Mungu, kulipa gharama sio rahisi. Praise God.
Hallelujah.
Fasting.
Kufunga.
Fasting. Kabla niende nikuje Nairobi hapa, I was telling the man of God, nilikuwa kwenye maombi ya kufunga siku 3 kwenye mlima. Tuliambia Mungu all words that someone can tell God.
Hallelujah.
In the midnight, tukilala chini ya under the stones. We are telling God, God, if you will give us the opportunity.
Yes.
Mungu, nikipanda ndege yenye mzazi wangu hajaipanda. Ndugu zangu hawajaipanda ndege Bwana. Hakuna mtu katika familia yetu anayepanda ndege Bwana.
Bwana asifiwe. Fasting.
Kufunga
Fasting. It's a duration. It's a duration.
ni ule muda
Someone isolates himself
ya kwamba mtu anajitenga
from family, friends, others, so that he may seek God.
na familia yake, marafiki wengine, ili akamtafute Bwana Mungu.
Is a duration.
Ni muda ule mtu anapata kujitenga katika na familia yake, marafiki wengine, hata watu wale wa shule,
Someone isolates himself from family, friends, others, even schoolmates, so that he may seek God.
ili atafute uso wa Mungu.
Kuomba na kufunga. Prayers and fasting.
Haleluya.
Prayers and fasting. Fasting can take someone far.
Kufunga kunaweza peleka mtu hatua mbali.
Fasting can make someone be someone.
Kufunga inaweza fanya mtu ambaye alidharauliwa awe mtu mzuri.
Kufunga inaweza kufanya hata uvae nguo uliwekewa utavaa kwenye sanduku.
Haleluya.
Kufunga.
Amen.
Kufungia Mungu. We don't fast because we don't lack means.
Hatufungi kwa sababu hatuna lishe.
We don't fast because we lack means.
Hatufungi sababu hakuna chakula.
We only fast because we need God differently. We only fast because we need God differently.
Tunafunga kwa sababu tunatazamia vitu tofauti.
We don't fast because we are poor.
Hatufungi kwa sababu hatuwezi.
We don't fast because we are poor. We don't fast because we are poor.
Hatufungi sababu hatuwezi.
How many rich people are fasting? How many rich people are seeking God?
Ni matajiri wangapi wanafunga?
We don't fast because we lack money. We only fast because we need God differently.
Hallelujah.
We don't fast because we lack clothes.
Yes.
God can provide everything. We only fast because we need a different life.
Oh yes.
We only fast to succeed.
Hallelujah.
We only fast to overcome. We fast to make it in life.
Oh yes.
We fast to overcome. We fast to make it at the point where people look at us and say that is where they have left us.
Oh yes. Oh
Baadhi watu walikuacha, they should not find at that point.
yes.
Even Bartimaeus, even the blind Bartimaeus, the moment he got his sight,
Hata Bartimayo kipofu, wakati aliporejeshewa macho yake alikimbia.
he ran away. Mahali your people left you,
Where watu wako walikuacha,
they should not find at that point.
hawafai wakupate.
Run away.
Kimbia.
Kimbia.
Hallelujah.
Kimbia.
Amen.
Go and seek God's face.
Oh yes.
Where they left you.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
Nilipomaliza college,
When I finalized my college,
farming is not done in Nairobi.
ukulima haufanyiki Nairobi.
Nairobi hakuna shamba.
Hallelujah.
So I decided to be at home
Nikaamua niwe nyumbani
because I wanted to practice what I've learned.
kwa sababu nilitaka kupata kufanya kile ambacho nilisomea.
Mandugu zangu zote walikimbia wakakuja Nairobi.
All my brothers came to Nairobi.
They knew rescue can only be found in Nairobi.
Walijua kwamba ukombozi upo Nairobi.
Rescue is not found in Nairobi.
Ya kwamba ukombozi upo Nairobi.
The rescue is found on your knees.
Inapatikana kwa Mungu.
Prayers and fasting can open the door people never imagine.
Maombi ya kufunga inaweza fungua milango watu hawakutazamia.
Coming to Nairobi is not the solution.
Kukuja Nairobi sio suluhisho.
Coming to Nairobi is not the solution.
Kukuja Nairobi sio dawa.
Coming to Nairobi is not the solution of life.
Hallelujah.
You might be at home and you can still make it at home.
Unaweza kuwa nyumbani na bado ukaenea.
You can be at home and that's not overcomer.
Unaweza kuwa nyumbani na bado ufaulu.
When you have the spirit of an overcomer, you are an overcomer.
Kama umepewa utapata kushinda ile ambayo imewekwa kinyume nawe.
You will overcome every battle set against your life. Prayers and fasting.
Maombi na kufunga.
Types of prayer and fasting. One is normal fasting.
Kufunga kwa ile ya kawaida.
Umekuwa ukifunga, but hujui unafunga aje.
Hallelujah.
You have been fasting but you don't know the purpose of your fasting.
Ni kini kipi?
I've come to alert you
Nimekuja nikukumbushe
so that I give you the breaks that will make you be an overcomer.
ili nikupatie chanzo cha kukuelekeza aina za kufunga.
Type of fasting, that is normal fast.
Kufunga kwa hali ya kawaida
It begins 6 a.m. in the morning
inaanza saa 12 asubuhi,
and it ends at 6 p.m. in the evening.
inamalizika saa 12 ya jioni.
The Bible says in the book of Daniel,
Biblia inasema kitabu cha Danieli,
Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego, the Bible says that the moment they were in prison, they refrained themselves from eating the special meal from the king's table.
yes, wakati walipokuwa gerezani waliacha lishe ya mfalme.
Najua wengine wakipelekwa State House, When some of us are taken to the State House this morning,
Haleluya. Wakipelekwa ikulu siku ya leo,
they will eat specific meals.
watakula vyakula ambavyo hawajawahi pata kula.
When the president gives you an opportunity to be in the State House this morning,
Rais akupa fursa ya kukaa katika ikulu,
I'm very sure you will eat specific meals
najua kwamba utakula chakula tofauti,
that have priorities. I never staki fish.
utakula ile.
I only need fried chicken.
Hallelujah.
I've never tasted that. Bwana asifiwe.
Amen.
I don't eat leo sikuli mboga.
Oh yes.
Umenichokesha.
Amen.
Haijalishi. The Bible says Daniel and his friends, Shadrach, Meshach, and Abednego, the Bible says that the moment they were in the king's table, they refrained themselves from specific meals.
Biblia inasema Danieli na marafiki zake, yes, wakaacha kula vyakula fulani.
Haijalishi. Nimesema haijalishi.
It doesn't matter.
Haijalishi.
It doesn't matter.
Haijalishi. Mkristo haijalishi.
Hallelujah.
Prayers and fasting is the only door to your destiny.
Hiyo ndiyo mlango au chanzo au njia ya kukupeleka wewe.
The moment I was taken to high school,
Nilipopelekwa shule ya upili,
I was taken to high school I didn't want.
nilipelekwa shule ya upili ile niliyokuwa sipendi.
And I told my mom, I'm not seeing if I will survive in this school.
Nikamwambia mamangu kwamba sioni kama nitapata kufaulu,
Because this was not a school of my standards.
maana hii haikuwa ni shule ile nilitazamia,
This was not a school of my standard.
haikuwa ni shule nilitazamia.
Parents are taking us to schools because we are average.
Unapelekwa ile shule maana uko katika kiwango cha kawaida.
Mama hawezi ona Maranda iko juu. Baba yangu hawezi ona Ugenya High iko juu.
Hallelujah. Oh yes.
Mama yangu hawezi ona Alliance High School. Baba yangu hawezi ona Moi High School. We were taken to schools because some of the schools because we are average.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
There's somebody was saying here, I wish my mom could have taken me to Maranda High School. Today I could not be here.
Oh yes.
I want to tell you the plans of God are different.
Mipango ya Mungu ni tofauti.
God has good plans for us.
Mungu ana mipango mema kwa sababu yetu, ya kwamba tufaulu.
The only plans that we may succeed. Nilipokuwa nimeingia form 1, mama alinipeleka shule yenye sikuwa nataka. I wanted to go to a boarding school. But the moment I got at 302 marks, Mom took me to a day school and said, my son, this is what I can afford.
Oh yes.
But the moment I began the school of prayers and fasting, I saw the hand of God.
Oh yes.
At form 2, mama akanitoa day school, akaniambia mtoto wangu enda boarding school. Mungu ataleta pesa yenyewe. I could only learn through bursaries until I survived and finished my boarding school through prayers and fasting. I could only fast. I could fast the better means that the schools offered. I could pray and fast and tell God one day, one day, because this meal that I'm missing, God, one day I will take these meals.
Hallelujah.
This meal that I cannot afford, one day I will take these meals because of prayers and fasting.
Oh yes. Amen.
We could organize prayers and fasting in schools, in high school. We could join students in prayers and fasting. We could fast for 3 days, 1 day, a half a day. And days were really moving.
Hallelujah.
Because we introduced to our lives the school of prayers and fasting. And that thing will change our lives. Even though some of us went to the university and we never went, that was not an issue. The moment God is on our side, we are more than a conqueror.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Number 2 is partial fasting. Partial fasting is where you fast for a certain meals of the day.
Unafunga, unaacha vyakula vingine katika siku hiyo.
You can take tea in the morning, and that one sustains you within the day.
Unaweza kunywa chai asubuhi ambayo inaweza kukusaidia.
You can miss the morning break, the lunch,
Unaweza kosa chakula cha asubuhi
and you take a supper. That's a partial fasting.
na ukule chakula cha jioni.
Number 3 is corporate fasting.
Maombi au ile hali ya kufunga kwa kijumla, mahali kanisa au kikundi,
This is where a church or a group of people, this is a church or a group of people
kanisa au kikundi cha watu
who feel God has called them
ambao wanahisi kwamba Mungu amepata kuwaita ili wakafunge pamoja.
to fast together. Church, do God talk with us?
Kanisa, Mungu je anazungumza na sisi?
Do God talk with us? Do God talk with you?
Je, Mungu huzungumza na sisi?
Hata ukiwa kwa nyumba yako, Mungu anakuongelesha. Do God talk with you? A corporate fasting.
Kufunga Kwa hali ya jumla.
This is a people whom God has talked with,
Ni watu ambao Mungu amenena nao
and they feel they need to come together,
na wanahisi kwamba wanaweza kuja pamoja katika kufunga na kuomba.
pray and fast. Una text your request, leo ni fast. You text your friend, you text your friend, ukipatana watatu, that's a corporate fasting.
Hallelujah.
Hiyo siku kabla chukua, unamwambia mchungaji, sema Mungu tunakushukuru kwa mchungaji uliotupea.
Amen.
That is a growing church, a growing youth. Mungu asante kwa mchungaji uliotupea.
Amen.
Mungu linda familia yake na watoto wake na jamii yake nzima.
Hallelujah.
I want to tell you, the time Paul could become sick. Allow me to tell this church the secret.
Yes.
A time Paul could become sick.
Kuna wakati Paulo angekuwa mgonjwa,
Paul could never go to the hospital.
hangeenda hospitalini.
The Bible says the moment the church could feel that Paul was sick, they could join hands and pray.
Biblia inasema ya kwamba kanisa lingeomba kwa niaba ya Paulo.
Wakati Paulo alikuwa mgonjwa, Bwana asifiwe.
Yes. Hallelujah.
Wakati Paulo alikuwa mgonjwa, the church itself would hold hands and pray for him.
Kanisa lingeungana na kumwombea.
That's the church we need today.
Ni kanisa tunalohitaji siku ya leo.
Kusengenya mchungaji haita kupeleka mahali.
Hallelujah.
Kusengenya mchungaji haita kupeleka mbinguni.
Amen.
Kusengenya mchungaji haita kupeleka mahali, Mkristo.
Oh yes.
I want to assure you today, the moment the servant of God is no problem, come and gather together and be in prayer.
Hallelujah.
And tell God, God, this servant of God is going through this situation.
Amen. Yes.
May he intervene for his family. May he intervene for his children.
Amen.
May he intervene for everything he's doing. And I want to assure you, God will take that. Mungu akijibu mchungaji, Mungu atakuwa amekujibu shida yako.
Hallelujah. Amen.
Your problem will be answered through the servant of God.
Yes.
Ulimwombea, na through his prayer, through your prayers, God has answered him and God has answered you.
Hallelujah.
That is a corporate fasting.
Kufunga kwa kijumla.
Number 4 is disciple fasting.
Kufunga kama mfuasi.
This is a fasting. This is a fasting that people do so that they may be delivered from a bondage.
Unafunga ili ukapate kufunguliwa katika ufungwa fulani.
They may be delivered in a bondage.
Ya kwamba
The Bible said that during the early days of the early church, during the early church,
wakati wa kanisa la mwanzo,
the Bible said that people who could follow Paul,
Biblia inasema kwamba wale watu ambao walingemfuata Paulo,
the people could follow Apollos.
ya kwamba wengine wangemfuata Apollos, lakini Biblia inasema
But the Bible says these people could gather together as disciples and pray for their leaders and pray for those who are in charge of them.
watu hao wangeungana pamoja kama na kuombea viongozi wao na kuombea kanisa.
Today, when God gives you a post,
Mungu akikupa cheo,
you look at that post and say, this post I can pray. I want to say God will never make you improve.
unaangalia unasema kwamba siwezi kuomba, ya kwamba Mungu hata kufanya ukafaulu, maana unaishi katika mwili,
Because you are moving in the flesh. God has given you a post because he has trusted you.
ya kwamba Mungu amekupa cheo sababu amekuaminia,
You are a treasurer of a church because God has trusted you.
ya kwamba Mungu amekupatia kwa kukuaminia.
Take that post and pray over it so that God's will may be done over your life.
Chukua cheo na uombe. Ambia Mungu ya kwamba akaweze kutimiza.
God has given you a post in this church.
Hallelujah.
Take that post, pray over it and say, God, I need your will over this one.
Ambia Mungu ya kwamba Mungu
This one cannot be successful if you are not there, God.
haiwezi faulu bila wewe.
This one cannot make it in life because if you are not there.
Amen.
That post that you have, make God intervene over it.
Hallelujah. Wacha Mungu akawe ndani yake.
That is a disciples' fast.
Hallelujah.
The Ezra's fast. Ezra's fast. That is
Kifungo cha Ezra,
fasting when you need God's help in solving a problem.
ya kwamba Mungu akusaidie katika kutatua jambo.
It's found in the book of Ezra, chapter number 8, verse number 21 to 23.
Ezra 8:21 na 23.
Ezra's fast.
Ezra, kufunga ya Ezra.
You are fasting God to help you in solving a problem.
Unafunga ili Mungu akusaidie kutatua jambo.
Your child has been suspended in school.
Mtoto wako amepata kufukuzwa shuleni,
Don't solve that problem yourself.
usitatue hali hiyo.
Involve God first.
Wacha Mungu awe chanzo.
Kabla hujapeleka mtoto shule because he has been suspended,
Before you take the child to school because of suspension,
take him before God and say, God, this my son has been suspended.
mpeleke mbele za Mungu, kamwambie Mungu
Maybe what he has done is not his will.
ya kwamba kila alichotenda
Maybe it's the curse from the forefather.
maybe ni kile namfuata,
Maybe the
Yes.
God, my child has been suspended in school. I need you, God. I need to solve this one for me. Me as a servant, God, I need you. God, I need you over this. And you see God intervening over the same problem.
Na utaona Mungu anaingilia. Hallelujah.
The sixth fasting is the widow's fasting. It's found in the book of First Kings,
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza
chapter number 19, verse 4 to 8.
19:4-8.
This is why we are fasting for God to provide for the needy.
Unaomba au unafunga ili Mungu akapate kusaidia wasiojiweza.
The Bible says,
Biblia inasema
invest your wealth in the lives of the needy and the orphans.
ya kwamba wekelea hazina yako katika kuwasaidia wale ambao wanahitaji.
It is like lending to God.
Ni ya kwamba inakaa ni kwamba umepata kumkopa Mungu.
Ukisaidia mjane leo,
If you have a need today, you helped God.
umesaidia Mungu. If you have helped an orphan, umesaidia Mungu.
Ukisaidia yatima leo, you helped God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Invest in the orphans
Saidia mayatima
and widows.
na wajane,
It will be like lending to God.
ni kana kwamba utakuwa umemkopa Mungu.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
God will return to you.
Na Mungu atapata kukurejeshea.
Jesus fasting. Jesus, the seventh fasting is Jesus fasting.
Kifungo cha Yesu.
Jesus fasting. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Jesus went for a fasting for 40 days and 40 nights.
Yesu alienda kufunga kwa siku 40.
This is not for everyone.
Si kwa kila mmoja.
Fasting is successful
Kufunga
depending with the grace you have.
itakuwa ni ya hali ya nzuri au itakuwa ni kwa manufaa.
Don't go for a fasting. Don't go for a fasting yenye huwezi manage.
Usiende kwa kufunga that you cannot manage.
Praise God.
Hallelujah.
You can begin by a partial fasting.
Unaweza anza na kufunga kwa muda,
The next day God will give you grace, you move to another level of fasting.
ukinemeshwa na unaenda katika kiwango kingine.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Yesu alipokuwa duniani, he could spend his time in prayers and fasting
When Jesus was on earth, angekaa akiwa katika hali ya kufunga na kuomba
that he may overcome the temptation of this world.
ili akapate kushinda majaribu.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Jesus prayer, that is a 40 days prayer and fasting.
Yesu alifunga siku 40.
Only go for 40 days of prayer and fasting if you can manage.
Enda tu kwa siku 40 kama uko na neema.
Many such servants of God
Watumishi wengi wa Mungu
do go for 21 days prayers and fasting.
wanaenda siku 21.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kama kuku inaweza kaa kwa mayai for 21 days without water and food.
Hallelujah.
Lakini sasa Mkristo, you want to eat from Monday to Monday and you want your children to succeed.
Oh yes.
You will never afford the battles of this world.
Oh yes.
Hautashinda vita ya ulimwengu huu. You are eating from Monday to Monday. You are in an office. There are high chances of losing that job.
Oh yes.
You want to eat fried chicken Monday to Monday. Bwana asifiwe.
Amen.
You want to take on meals from Monday to Monday. You want to attend all funerals from Monday to Monday.
Amen.
And you want to be a successful Christian.
Oh yes.
I assure you, you will never manage it to the kingdom of heaven. You will never be successful on things of God. You will never be successful on things of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na Mungu, you will walk an extraordinary life.
If you have God, utatembea katika hali isiyo ya kawaida.
No one will understand you.
Hakuna yule mtu atakaye kuelewa, hata wazazi wako.
Your parents will never understand you. Hata kama wewe ni mchungaji, hakuna mtu atakuelewa.
Oh yes.
But the day utagundua kanisa inakuelewa, that is where you should begin solving the problems.
Hapo ndipo mahali inafaa uanze kutatua shida hii.
Utaona vita inainuka yenye zingine hauwezi, you can't understand.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
I want to do something as I finish.
Ninapomalizia, ningependa kufanya jambo.
And I want 3 chairs from here in the front.
Ningeomba nipate viti vitatu.
Maybe today I'm ministering for the last time.
Huenda ninashiriki au ninahubiri Hali ya siku ya mwisho leo.
I know God will help me.
Najua Mungu atanisaidia.
I need three chairs. Maybe this might be a lesson, this might be an encouragement. Three chairs, they may face the other side.
Wawili.
And Philip can come and sit here. Griffiths, you can go and help him. Philip can come and sit here. Sit the other side. Philip, sit here. Bwana asifiwe.
Amen.
This one is found in the book of Exodus, so that I may not walk with my own thoughts.
Kitabu cha Kutoka,
This is God's provision. The book of Exodus 17.
kitabu cha Kutoka 17.
17, verse number 8. I will leave you so that you will go and read for yourself.
Utajisomea mwenyewe,
But I will give an explanation over this.
lakini nitapatiana.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is the book of Exodus 17, verse number 8.
Kitabu cha Kutoka 17 mstari mdogo wa 8.
This my son here is Aaron. Bwana asifiwe. This is Aaron. This is Moses. This is Hur. Or Hur.
Huyu ni Haruni, Musa na Paulo.
This is Hur.
Ama Ur.
This is Moses.
Huyu ni Musa,
This is Aaron.
huyu ni Haruni.
When God is sending Moses in the hands of Pharaoh,
Wakati Mungu anamtuma Musa mikononi mwa Farao,
Mungu anamwambia Musa, God is telling Moses, when you go to Pharaoh, tell him that the Lord who he is has sent you.
Mungu anamwambia Musa, ukienda kwa Farao mwambie kwamba Mungu aliye amemtuma.
Bwana asifiwe. The church is listening to this.
Hallelujah.
The God who he is has sent you. This is Moses.
Ya kwamba Mungu ndiye amekutuma.
This is, but God uses Aaron as a spokesman of Moses.
Mungu anamtumia Haruni kama mtu ambaye anaongea kwa niaba ya Musa.
This is a spokesman of Moses.
Ndiye anamwakilisha Musa.
So Moses had an acknowledgement of God's presence.
Kwa hivyo Musa alikuwa na uwepo na upako wa Mungu, lakini Mungu anamtumia Haruni
But God uses Aaron that he is the spokesman of Moses.
ili amwakilishe Musa.
Meaning, God can use any one of the three.
Inamaanisha kwamba Mungu anaweza tumia mmoja wa hawa watatu.
God will never look at the age.
Mungu hataangazia umri,
He will never look at the standard of anyone.
hataangalia kiwango, hataangalia cheo,
God will never look at the ranks. God will never look at the rank. God will never look at the ranks.
hataangalia cheo.
Maybe this man is of good rank, he's employed.
Pengine huyu ana cheo amepata kuajiriwa, pengine huyu mwingine hajaajiriwa,
Maybe this one is not employed. Maybe this one is small, is a class 2.
pengine huyu ni mtoto mdogo wa pili.
God may use a class 2 to make a graduate get somewhere.
Mungu anaweza tumia mtoto mdogo,
And the same God may use this graduate to lift a class 2.
na pia Mungu anaweza tumia mtu aliyehitimu kumuinua mdogo.
Bwana asifiwe.
Haleluya,
Huyu ni Musa. Praise God.
haleluya.
And I say God does not look at age
Mungu haangazii umri na vile vitu watu wanavyoangalia.
and things people look at. God can rise anyone.
Mungu anaweza inua kila mmoja.
Bwana asifiwe. Nataka muinue mkono ya huyu. Mshika huyu, Philip hata hivi. Shika hii side. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Musa. What is explained in the book of Exodus 17 verse number 8? The Bible says, when another tribe attacked Israel,
Biblia inasema ya kwamba wakati kabila nyingine lilipata kwenda kupigana na Wanaisraeli, Waamaleki, kanisa,
that is the Amalekites. Church, when a problem finds you,
wakati shida inapotokea haukimbilii watu
you don't run to the people and expose the secrets of the church.
na kuanza kuanika shida za kanisa.
That is not growth.
Hiyo sio kukua.
Nimekataa hiyo. That is not growth. Mkiona mchungaji na shida na umeona shida hii imempata na unatangazia mtu wenye si wa kanisa hii, that is not growth. Church, that is not growth. Ukiona shida imemshika mchungaji, I want you to hold his hands up. Nataka muinue mkono ya Philip juu, inua juu.
Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible says that when the Amalekites attacked Israel,
Biblia inasema wakati Waamaleki walipata kwenda vita na Israeli, walikuwa na Musa,
they were being led by Moses. And the Musa Mungu, then God talked to Moses.
na Mungu akaongea na Musa
God said to Moses, when you go to Pharaoh, tell him that the Lord who is has sent you.
akamwambia kwamba Mungu aliye amekutuma.
So when that tribe came and attacked Israel, Moses was their leader.
Na wakati walipokuja Musa alikuwa kiongozi wao.
This is our pastor today.
Huyu ni mtumishi wetu leo,
This is our Christian.
huyu ni Mkristo, huyu pia ni Mkristo mwingine, na sisi ni kanisa.
This is our Christian. And we are a church as a whole. When a pastor is having a problem, we don't expose it to the world.
Wakati mchungaji ana shida, hatupati kumtangaza katika dunia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Haleluya.
We don't do what? Expose it to the world.
Hatumtangazii dunia.
Ndio utapata masengenyo inatoka nje ya kanisa. Nani alisema? Walikuwa wamepiga tu story tu kama story. But the person mwenye anaambiwa story, alibeba that story wrongly, akapeleka somewhere na vile inajitangaza kanisa pia inafanya nini? Shame. Praise God. The Bible says those who have God, they will never be in shame.
Haleluya. Ya kwamba hawataaibika.
They will never be in shame. So, a war has attacked a church. Praise God.
Haleluya.
A war has attacked a church. Do we solve the war within the church or we take it outside? See, we solve it within the church. This is the servant of God that we have. When a problem arises, you rise, you ask the Christians to rise his hands up.
Mnamsaidia mchungaji.
Mchungaji, mtoto wake hajaenda shule. Mchungaji, mtoto wake hajaenda shule. Kuna Mkristo mahali anasema, mimi nitamsaidia 500, mimi nitamsaidia 100. Sio mtoto ameenda shule. Imejitangaza mahali kweli? Haijajitangaza. Bwana asifiwe.
Haleluya.
Mchungaji ambaye ana shida mahali. It's not a must everyone can know. This Christian can come out and say, our servant of God has a problem. I will do this one for him.
Oh yes.
The same servant of the same Christian will come and say, our man of God has a problem.
Yes.
This is where I will help him. And will help him in a secret place. The Bible says when attack came,
Yeah. Wakati vita ilipotokea,
the Amalekites was on a radar,
Waamaleki wakitaka kupiga wana Israeli,
and Moses was their only solution.
na Musa ndiye suluhisho la mwisho.
The servant of God who is here is the only solution of the connector to God.
Mtumishi aliye hapa ndiye suluhisho la Biblia inasema
So, the Bible says that the moment the Amalekites was on the radar, Moses was being looked upon.
wakati Waamaleki walikuja vita, Musa akawa anaangaziwa.
And the moment they could lift the hands of Moses,
Na wakati walipoinua mkono wa Musa,
the moment Aaron could lift the other hand,
walipoinua mkono wa Musa
and Hur could lift the other hand,
na mkono mwingine pia ukiinuliwa, Biblia inasema
the Bible says the Israelites could win the battle.
Wanaisraeli walikuwa wanapata ushindi.
Ilikuwa inafika situation yenye wanachoka. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Where the battle is too hard. Mkono yao imechoka. They are tired. The Bible says they could bring a stone itself and lift the two hands together so that they may be successful.
Hallelujah.
This is the church of the today.
Hiyo ndio kanisa tunaangazia.
When the servant of God is in a problem,
Wakati mtumishi ako kwenye shida,
don't run out and tell everyone.
usikimbie na kuanza kutangaza.
Hautapokea baraka ya leo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
The blessings of God comes in a unique way.
Baraka za Mungu inakuja kwa njia isiyoeleweka.
God blesses people differently.
Mungu bariki watu kwa njia tofauti.
Kuna watu Mungu anawabariki kwa kusafisha hii kanisa.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna Mungu wengine Mungu anabariki kwa kuinua vyombo. Kuna wengine Mungu anabariki kwa sababu ya kazi tu, just cleaning the chairs.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mchungaji ako na shida hapa, it's not to tell everyone. The two can go to prayers because of the man of God's problem.
Oh yes. Hallelujah.
Huyu akiingia kwa maombi na huyu akiingia kwa maombi. Do you think that the prayers cannot be answered? The Bible says, where two or three gathers because of my name, I the Lord am in their midst.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kama shida imemshika mchungaji, hao wawili wasema, tulisikia mtoto wa mchungaji ni mgonjwa, Ngoja tuende kwa maombi na kufunga siku ya leo, tumuombee mchungaji kwa ugonjwa wa mtoto wake.
Amen.
Tulisikia baba ya Andamaina mtoto wake ni is over a problem. The two comes and pray because of Baba Andamaina.
Hallelujah.
Praise God. That is the brotherhood we need in a church.
Hallelujah. Hallelujah.
We are raising a church where we need to be brothers and sisters.
Oh yes.
But we're not raising a church that will be enemies.
Oh yes.
No.
Hallelujah.
That is not what Jesus wanted. We are raising a church so that we be brothers and sisters. Mchungaji akiwa kwenye shida, huyu anamshika mkono, huyu anamshika mkono, tunamuinua and we become conquerors.
Oh yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
And that is how our number will increase. The Bible says, through the love, through the bond of the two, through the love of the two, the Bible says the numbers in the church increased.
Kupitia upendo. Upendo.
The Bible says through that, Paul, Peter and John, 5,000 people got born again.
Hallelujah. Hallelujah.
Doesn't matter mtu aone tabia, aone vitu vingi ndio aokoke. Ataona the way you handle yourself.
Hallelujah.
If you handle yourself in this way, that person just gets saved automatically because he sees your life and he sees different things.
Amen.
God bless the three. You can resume back.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
I want us to rise on our feet.
Tusimame katika miguu yetu.
Najua Mungu anaweza kawia kujibu maombi.
I know it may take long before your prayers are answered.
Daudi anasema hata kama itachukua muda,
David said that even if it will take a moment, I know God will surely do it.
najua Bwana atatenda. Hata kama itachukua muda, hata kama hujapata kazi kwa muda,
Even if it will tarry, even if you've not have a job for long,
God will give you time to train you.
Mungu atakupa muda.
God will give you time to train you.
Mungu atakupa muda wa kukufunza.
Fellow Christians, God will give you time to train you.
Mungu atakupa muda.
God will give you time to train you.
Mungu atakupa muda.
God will give you time to train you.
Hallelujah.
Being delayed does not mean you are denied.
Kwa kwamba imechelewa haimaanishi kwamba hautapata.
The Bible says in the book of Numbers 23 verse number 19 that God is not a man that should lie,
Ya kwamba Mungu si binadamu adanganye.
nor a son of man that he will change his mind.
Ya kwamba ni mama binadamu ya kwamba atabadilisha mawazo yake.
I know God will never change his mind.
Najua kwamba Mungu hatabadilisha mawazo.
It will delay.
Itachelewa.
Na unasema Mungu, najua itachelewa,
And we say that God, it will tarry,
but I know you will surely do it.
lakini najua kwamba utafanya.
Now the book of Philippians chapter number 1 verse 6 anasema kwamba I know Christians, I know, I've come to assure you that I know that God who began a good work,
Kitabu ya Filipi 1:6, najua ya kwamba Mungu alianzisha kazi nzuri,
God will ensure all is done and is established.
atahakikisha kwamba yote yametimizika.
Umeanza biashara, but you are not seeing that business is successful.
You started a business, lakini hauoni matokeo.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
I want to tell you some secrets in the business.
Nataka nikwambie jambo moja.
Kama niko hustle, nime hustle.
Yes.
In my college life nimeuza mandazi to graduates, students shule nimeuza mandazi.
Mm.
Nilikuwa napika mandazi asubuhi na supply to college students every morning.
Oh yes.
Na hiyo time hata jina langu ilibadilika. Siku hiyo sikuwa mchungaji tena.
Mm.
Nasema jamaa wa kuuza mandazi amefika.
Mm.
That was my name and I was very happy. Today, siuzi mandazi tena.
Oh yes. Hallelujah.
My destiny is different.
Amen.
My story is different.
Hallelujah.
Praise God.
Amen.
I want to tell you a secret in the business. If you look at the Muslim brothers, ukiwaona wakianza biashara, Muislamu na Uria wakianza biashara na ukompete na yeye na hawa wawili, you will never win that battle.
Mm.
Because the moment wameuza biashara ama kitu cha kwanza yenye wameuza kwa duka, wanapeleka za sacrifice. Na wewe ukiuza kitu cha kwanza, pengine umeuza 1000. Na that 1000 is the heaviest money you are seeing that day. Friends, you will never win a battle with someone who is giving. You will never.
Hallelujah.
You will never. Ndio maana Oria akiingia Nairobi, utaona hiyo Oria anainuka because he knows the secrets behind every successful thing.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kitu umeanza. Pengine umeanza masomo, pengine umeanza kazi, pengine umeanza Na watu people know doesn't know whether you'll make it.
Oh yes.
I want to assure you, we are serving a faithful God. Even when people are faithless, to us we know our God is faithful.
Oh yes.
Even when people talk, say, ukianza kitu people will talk. I want to assure you, risk so that God may take you up.
Hallelujah.
Risk. Risk. So that God will take you. Biblia inasema Mungu anasaidia mwenye anakimbia. And the Bible say that we shall not be toilers, but we shall be at the top. And the Bible says that those who are at the top can be last, but those who are last can be first. Doesn't matter. Doesn't matter where you began from. God might begin with you from somewhere to a place you never expected. Bwana asifiwe.
Amen.
As a church, let's grow holding hands together.
Hallelujah.
Let's grow holding hands. Let other people's problem be your problem. Wacha shida ya Griffiths iwe shida yangu. Wacha ile kitu Griffiths anapitia, ile pia mimi pia napitia. That is the brotherhood we need. That is the love we need. That is the bond we need as a family. I want us to tell God something. There's something you have been trusting God over this week. Ulianza mahali ukaona mambo haiendi. I want us to trust God once again.
Nataka tumwaminie Mungu tena.
Kuna kitu umeanza wiki hii, umefika mahali umeona haiendi. I want you to trust God once again.
Amen.
Bwana asifiwe.
Oh yes.
Kuna mtu mahali anafanya exam, anafanya KCSE, but you doesn't have trust he will get that grade to the university. I want you to trust God again that the grade he will get, that grade will give him the best in life.
Oh yes.
Bwana asifiwe. Allow us bow and pray. Dear Heavenly Father, tell God something this afternoon. Heavenly Father, we say thank you. Baba, ulisema wewe ulioanza kazi njema Bwana kwa wakati wako na kwa wakati ya kila jambo. My Father, be involved in every season of our lives. We thank you, my God, because who began a good work, God will ensure it is done. We want to thank you as we are in the moods of prayer. God, we began in January. The same people whom we began with them, the same January has not made it to November. Some, my Father, lose off on the month of October. Wengine tulizika in the month of October. Baba, bado tuko hai, na wengine wanashangaa why we are still alive. My God, we want to trust you and thank you because of this afternoon, our Savior. Our help comes from you, not from man. Our help come from your Creator. Our help come from your Maker. Our help come from your God. It doesn't come from man, Father. The Bible says, cursed is someone who has placed his trust on man. Mungu amelaaniwa mtu yeyote amtegemeaye binadamu na moyo wake wote. Baba, tunakutegemea na siku ya leo Bwana, tunakabidhi kila mipango tuliyopanga. Baba Mungu, tuelekeze. Mungu Baba yangu, wewe nasi. We commit this journey to your hand. We give the glory that people here, their children are doing the KCSE exam. My Father, you be on their way. That you are struggling, my Father, you're looking for a job. In every place, we want to trust you. You are the provider of everything. We still trust and our hearts are still on you, our God. We love you because of this Sunday, my Father. Thank you for teaching us to know your will. Thank you for teaching us to trust you, even where there is nothing, our God. Thank you for teaching us, God, to understand you, even when we are out of season. My Father, thank you, Jesus. Thank you, our Maker, this day. Thank you this morning, Jehovah God. We trust you for everything, my Father. Mungu, wewe ndio msaada wetu, Mfalme. Kila mtu anayekujua Baba, Baba, wanakukimbilia. We have run to you, God. I know, my Father, you will prepare them before our enemies. We shall see God preparing a table where table has never been seen. We love you this afternoon, Lord Jesus. We love you, Lord God, this far. Indeed, this far we have come from the month of November.
You are still Ebenezer. God, you are Ebenezer in every walk. You are Ebenezer in every path. You are Ebenezer in every journey, Jesus. We love you. Thank you because of this far. We give you the glory and honor. In the name of Jesus, we pray thanksgiving, pray trusting and believing in Jesus' name. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Amen. Tuongezee Bwana makofi mazuri. Haleluya. Amen. Haleluya. Nani amezungumziwa mkono juu? Haleluya. Naamini sote sasa tutapatikana kwa maombi. Haleluya. And on that note, the coming Friday, we shall have a corporate prayer and fasting. Hallelujah. A corporate prayer and fasting. The coming Friday. Kwa hivyo sasa hiyo tumetangaza, itawekwa, iko kwa matangazo, tunaletewa. Na kwa hivyo si Mungu atatuwezesha. Hakuna kitu inafanya kazi kama maombi. Wale ambao tumekuwa hapa viongozi, huduma hii imefika hapo, imefika kwa sababu ya maombi. Haleluya. It has been a lifestyle. Na kwa hivyo ndugu yetu ni venye tu anakatakata ushuhuda wake. Kiwapa ushuhuda wakati mwingine unaweza kulia, lakini kuna Mungu mbinguni. Haleluya. Na kwa hivyo si Mungu wa mbingu awabariki. Tuinue mikono niweze kuwabariki kwa sababu ameomba kwa jina la Bwana majeshi. Baba, mara tena tunalibariki jina lako. Asante Bwana mabwana kwa sababu ya watu wako. Wewe ndio umesema hakika vile ambavyo ulianzisha kazi njema, Mungu wa rehema unakuja kuikamilisha kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana mabwana, you call the unqualified to qualify them, O God. Na Bwana majeshi, kwa sababu umewita hawa Bwana majeshi, Mungu ishie milele, kupitia kwa mtumishi wako Paul, ukasema you call the foolish to accept the wise. Bwana majeshi, kwa sababu hiyo tunapenda kujikabidhi kwako adhuhuri ya leo kwa jina la Bwana majeshi. Wapendwa hawa, Mungu wa rehema, kwa sababu umewaita na Mungu ishie milele, wanafanya kazi yako na wanafanya mapenzi yako. Mungu wa rehema, tunapenda kuamini utaaibisha shetani kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu watakuwa wamebarikiwa wanapotoka hapa. Bwana majeshi, watakuwa wabarikiwa wako, jamii zao zimebarikiwa kwa jina la Bwana majeshi, kazi zao zimebarikiwa kwa jina la Bwana majeshi. Asante Bwana mabwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa na hakuna mwingine aliye kama wewe. Wale ambao wako na mahitaji ndani ya mioyo yao, Bwana, kutana na mahitaji ya watu wako kwa jina la Bwana majeshi. Asante Bwana mabwana, watoto wetu hawatakuwa vile tena, jamii zetu hawatakuwa vile tena. Wale ambao Bwana majeshi wenda wanajiona ni kana kwamba wamefika mwisho, utakuwa mwanzo wao kwa jina la Bwana majeshi. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na hakuna mwingine aliye kama wewe. Umetukumbusha Bwana mabwana, tupatikane kwa maombi. Mungu tuwezeshe nyumba hii Bwana mabwana ikuwe ni nyumba ya maombi katika jina la Yesu Kristo. Tuombe asubuhi, tuombe saa 9 za usiku, tuombe usiku wa manane katika jina la Bwana majeshi. Tuwezeshe kwa kila jambo, tupatikane katika maombi katika jina la Bwana majeshi. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na tunashukuru. Amen. Piga Bwana.